Hatuogopi timu yoyote kwenye ardhi ya Tanzania. Timu yoyote hatuiogopi hapa. Tucheze nayo kwenye uwanja wowote, hatuogopi. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunasema timu ambayo tunaiogopa labda haijaundwa ni timu ya majaji labda wa mahakama kuu ambao wanaweza wakaja kutufunga kirahisi kabisa kwa sababu wanajua sheria.
Hassan, leo wapinzani wenu Simba watakuwa uwanjani majira ya saa 4 saa za Afrika Mashariki ama hapa nyumbani Tanzania. Una neno gani la kuambia Simba katika mchezo wao wa kombe la shirikisho hatua ya makundi?
Wewe ndio unaniambia kama watakuwa uwanjani.
Ya, tunataka kusikia kwako, watakuwa uwanjani.
Watakuwa uwanjani, basi tutawafuatilia. Tutaangalia kama tutakuwa na muda wa kuangalia, tutaangalia.
Ukitazama kikosi cha Simba katika mchezo wa leo, wanaweza kupata matokeo yoyote?
Mimi sio mtabiri, wapambane tu, wapambane tu. Kama wanacheza wapambane tu.
Wao wamesema wapo kimataifa zaidi, wako bora zaidi, wakitoka kule wanakuja kugonga mechi za huku, ambapo ukijumlisha na mechi yenu kama mlivyoshindwa na Geita.
Hayo ni maoni yao. Sisi kama Young Africans, concentration yetu ni kushinda mechi zetu zote za ligi. Kwa hiyo kama wana maoni ya wao kwamba wakitoka wapi sio wanaenda kushinda, hayo ni maoni yao na tunayaheshimu, yanabaki kuwa maoni yao.
Tuzungumzie performance ya Kagera Sugar, walikuwa ni wazuri sana, lakini unahisi kikosi chako au kiliwawini sana sehemu gani?
Bahati mbaya sana mimi nimefundisha wachambuzi waweze kuchambua mpira, lakini mimi nikachagua kuwa afisa habari. Mambo ya uchambuzi, nani alikuwa bora wapi wapi, mimi niaache. Mimi nasema hivi, sisi tulikuwa bora kuanzia golini mpaka kwa Mayele, tukawatia goli 3. Kwa hiyo hawakutuweza katika kila idara. Ndio maana mimi kazi yangu ni hiyo, kwamba naamini kikosi changu kilikuwa bora mwanzo mpaka mwisho, tukapata ushindi.
Performance ya Fiston Mayele tunaona inazidi kuimprove kila siku, inazidi kuwa nzuri na sasa anafikisha mabao 9. Je, anaweza akawa mfungaji bora au ni mapema mno kuongelea?
Mambo ya kusema mfungaji bora, mambo ya utabiri tunawaachia wengine waendelee kutabiri. Wengine wanasema mchezaji sijui nani kaja ana mechi mbili ana magoli mangapi, sijui. Hayo ya utabiri tunawaachia wao. Sisi tunachoweza kukifanya kama Young Africans ni kuhakikisha kwamba Mayele anafunga katika kila mchezo. Kwa sababu anapofunga Mayele au anapofunga mchezaji mwingine yoyote wa Yanga, ndipo tunapoweza kupata ushindi na kusanya alama 3 na kusonga mbele. Kwa hiyo swala la mfungaji bora, sisi kwetu hatuhitaji sijui mfungaji bora, hatuhitaji sijui mfuta viatu bora, sisi tunataka ushindi katika kila mchezo, tutwae taji. Ndio kiu yetu kubwa. Unakuwa mfungaji bora afu hujatoa taji, afu maana yake nini? Sisi tunataka kama hatafunga Mayele afunge mtu mwingine yoyote, tuweze kupata ushindi, tutwae taji la NBC Premier League katika msimu wa 2021 2020. Ndio target yetu Yanga.
Swali la mwisho, maoni yako kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa kama afisa habari wa timu.
Nawaambia mashabiki wa Young Africans, wao ndo mashabiki bora zaidi wa mpira wa miguu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ni mashabiki ambao wanaweza kudumisha amani, tujumuishe mshikamano, tudumishe amani ili tuweze kufanikisha yale ambayo tunataka kuyafanikisha. Kwa hiyo tunashukuru sana support yao mashabiki, na tunawaambia mashabiki kwamba wao kwa kuwa wanatuunga mkono, sisi kama viongozi tuko pamoja nao na hatutawaangusha.
Shukrani.
Asante.